Jay? Baby, si umesema Jay ameshaondoka?
Imekuwaje tena?
Ene, umegari kuondoka?
Naomba nisikilize. Nimemuona kwa macho yangu yule ndete kibonge wa Satek kwenye kikao.
Acha uzushi bwana.
Unajua Dar es Salaam kubwa sana.
Sana.
Sasa sijui wewe unakaa Dar es Salaam ipi? Kuna Mbezi Beach, Sinza, Mbagala, eh?
Natokea Dar es Salaam Mwananyamala.
Ah, Mwananyamala, Mwananyamala ni kubwa pia. Kuna A au B kwa Manjunju, Kisiwani, Mwananyamala hospitali, Komakoma, kwa Kopa, Manjunju, hospitali au wapi?
Kaka, unaijua da?
Sasa sijui dani. Unavyoniona kweli. Nimezaliwa hapa hapa Kinondoni Mkwajuni, umeona, na kitovu changu mimi kilipozikwa kimezikwa Oysterbay.
Mwananyamala Komakoma.
Ah, Komakoma. Sasa Komakoma nayo kuna upande huu wa chini huku bondeni, sawa? Alafu kuna upande mwingine ni huku Biashara Complex. Wewe ni wapi unakaa?
Biashara Complex.
Ah, Biashara Complex. Sasa Biashara Complex kwa hapa nyuma kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Mfati.
Hey, jirani yangu huyo.
Jirani yako? Ah, jamaa na bahati yule. Kukaa pamoja na yeye.
Kawaida.
I say. Basi okay, leo naomba nikuachie business card yangu. Maana na kikao somewhere. Sasa nahisi maongezi yangu mimi na yeye yatakuwa mengi sana. Umeona? Ila sawa, naomba usisite kunitafuta, nitafute muda wote ule. Please zingatia. Sawa.
Jay, come on. Those guys are living in South Africa. Tanzania wamekuja kufuata nini wakati wameshaondoka?
Madam, yule haishi South Africa. Anaishi hapa Tanzania na anaonekana ni Mswahili mzuri tu.
Mwacha uongo bwana.
Anakichapa Kiswahili vizuri tu.
Ah, come on Jay. Listen, Jay utakuwa umewafananisha. They are not speaking Swahili bana.
Msogea, sogea hapa, sogea.
Jay, baadaye bwana. Sisi tunaondoka. Sawa?
Wewe vipi bwana wewe?
Sawa eh?
Ngoja nikufungulie geti.
Jay, umefananisha hao watu. Umewachanganya serious.